Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Manara Bugatti mwenyewe. Kuna shabiki hapa mmoja amejitokeza kwenye peji ya Haji Manara ambaye amekuja na kumpa hongera kuhusiana na mke wake mkubwa Haji Manara. Sasa hivi tunafahamu ni mjamzito. Kwa hiyo hongera ni kila siku watu tofauti tofauti wanazidi kumpatia Haji Manara kwamba bwana hongera, mke wako mkubwa sasa hivi ni mama Kijacho Rubina au Ruby. Sasa Haji Manara bwana akawa ameona hii hongera ni na by the way ni kutoka kwa huyu anaitwa Papizo_accessories. Yeye amekuja kwenye peji ya Haji Manara na kumwambia kwamba mashallah na mjukuu anakuja. Unaona bwana, mashallah na mjukuu anakuja. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Haji Manara akaja akamwambia Papizo Accessories kwamba inshallah ataitwa Ghalibu au Yanga upendavyo. Ataitwa Ghalibu au Yanga kama tu ni jinsi tu ambavyo wewe utapenda huyu mtoto ataitwa Ghalibu au Yanga. Sasa tunafahamu huyu Ghalibu ni bosi wa Yanga. Kwa hiyo Haji Manara anasema kwamba endapo Mungu atamjalia mtoto wake atakapozaliwa basi ataitwa Ghalibu au Yanga. Tayari kweli kweli. Ataitwa Ghalibu au Yanga. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa baada ya Haji Manara bwana kuwa amesema hivyo kwamba bwana mtoto wake ndo hayo majina amepanga kumpatia Ghalibu au Yanga, ambapo hapa anamuona Juma Lokola akaja akasema unamjua Bugatti wewe, mtoto anapewa jina la Ghalibu, alafu akaweka pale emoji ya kucheka sana na kunyosha mikono juu. Anasema kwamba Haji kiboko kabisa, Haji ni kiboko kabisa. Huyu akaja akasema huyu mzee hajihurumii, kinachofuata hapo ni kufirisika tu. Huyu akaja akasema ulimtafutia wewe vitu vyake mpaka umpangie siku ya kufirisika kwake, kwa sababu kwamba sasa kufirisika kwake wewe inakuuma nini, danga mkubwa wewe. Yakaja akasema tuondolee njaa zako hapa, pumbavu mmoja wewe. Du, watu wamemtusi kweli kweli huyu aliyesema kwamba Haji Manara hapo kinachofuata yeye ni kufirisika. Kwa sababu kwamba labda kama sio mimi nibebe mimba miezi 9 uje uite mwanangu majina ya ajabu ajabu. Anasema sijui wanawake wengine, lakini ila kwangu mimi haiwezekani kitu kama hicho. So hapa anasema hawezi akabeba mimba miezi 9 alafu mtoto wake unakuja kuanza kumpachika majina asiyoeleweka. Kaja akasema kwa kweli hata mimi siwezi. Anajiita Fidaus Fasulati. Okay. Mwingine akaja sasa kwamba Manara mnafiki sana yani. Huyu mwingine pia akaja akasema sasa Ghalibu si ndo bwana wake Manara. Jamani eti ndo alimponza mpaka akamtimua Simba kipindi na huyu akaja akasema kwamba Baba Haji Manara, nimecheka kweli kweli jamani, huyu ni Mashalav. Huyu akaja akasema kwamba shobo tu hizo, mimi ndo siwezake kabisa, na akihama Yanga je itakuwaje? Kwamba bwana kama mtoto atamuita Ghalibu au atamuita Yanga, vipi akihama Yanga akarudi tena Simba au akaenda hata Azam, mtoto ataitwa nini tena? Ni itakuwa pia kasheshe hiyo. So pia lazima hapo Haji Manara ajifikiria mara mbili mbili. Huyu akaja akasema kwamba hana mpango wa kuhama Yanga, hebu kiache kitoto chetu cha uzalendo. Huyu akaja akasema kwamba umaskini ni mbaya sana, tupinge sana roho za umaskini. Huyu akaja akasema mtoto wangu Manara ni miezi 9. Huyu hapa mwingine akaja akasema akiwa wa kike itakuwaje? Akiwa wa kike ataitwa nani? Akaja akasema kwamba akiwa wa kike mbona simple ataitwa Babra. Sasa Babra si adui yake jamani, ataitwaje tena? Huyu akaja akasema Yanga ni unisex.
Kwa sababu kwamba hii ni kabambe sana yani. Akaja akasema nimecheka kama fala. Akaja msema kwa mtoto anaitwa Ghalibu Bugatti Manara, alitasimama kweli kweli hilo jina. Kwamba mtoto ataitwa Ghalibu Bugatti Manara. Akaja akasema kwamba lisije likamzuru tu hilo jina. Akaja akasema asante. Akaja akasema mwita hata TANESCO, kwani sisi anatuhusu nini? Watu wamefika mbali zaidi. Eti Haji Manara hata asisumbuke sana. Kama vipi anaweza akamuita hata TANESCO tu, sio mbaya. Mwingine akasema kwamba ataachaje na ndo bosi wake aliyempa maisha, ni lazima kitu kama hicho kiwepo pia. Sasa na Baba Levo alivyosema kwamba mtoto wake atakapozaliwa wa kiume basi atamuita Diamond Platnumz. So alipozaliwa wa kike akapendekeza ni dini gani ambalo walau linaendana na Diamond, kwa sababu yeye target yake ilikuwa ni jina la Diamond. Watu wakamwambia mwite Ruby, na kweli akamwita Ruby. Yakaja akasema eti Yanga jamani, kwa sababu kwamba da ndo nini hiki, kwa sababu kwamba why not Mo. Yakaja akasema kwamba amwite hata Juma Lokole akitaka, sasa kwamba hana lolote kaenda Katari kanyoya kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba akili ikizeeka kumbe na zenyewe zina kwamba akili ukizeeka kumbe na zenyewe zinazeeka. Manara tumempoteza jamani, kwa sababu kwamba bora Ghalibu kuliko Yanga. Yakaja akasema mambo ni mengi mno hapa Bongo. Yakaja akasema kwamba eti Yanga, lakini itakuwa ni jina moja kali kinyama. Okay, hao ni mashabiki wa Yanga wanamwambia Haji Manara kwamba hilo jina litakuwa ni kali kinyama. Ni moja kati ya jina ambalo litakuwa kali kinyama. Weka komenti yako hapo chini, zitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.